Nikawa na uwezo wa kumvuta eza mlevi. Umeona? Namvuta mtu anakuwa ni mlevi tu pale kila siku. Kwa sababu tulikuwa tukikosa hata nani hela hata ya pombe, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote mtu akaweza kutuletea hela kwa namna yoyote. Kwa mfano, mlevi unakuta na lewa kule kule, kwa sababu nilikuwa na ofisi kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, nilikuwa na ofisi ya bia, nilikuwa nauza na nilikuwa na grocery. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kumfunga yule mtu mlevi, anakuwa analeta hela kila siku.
Na hiyo grocery ilikuwa maeneo haya ya Gongo la Mboto.
Hiyo dawa maeneo ya Gongo la Mboto, maeneo ya bahari pale, umeona. Kwa hiyo pale kulikuwa na dawa inaitwa ndekela. Ile ndekela akija mlevi anaweza akatumia hela yote, umeona.
Yaani kisha kunywa tu atatamani amalize yote.
Yaani anatumia hela yote. Kama kuna watu pale basi anaweza akanunulia, umeona. Mpaka yani tunahakikisha mpaka anatumia hela yote inaisha, umeona.
Kwa hiyo inawezekana kwa hawa walevi ambao wanakwenda baa alafu wanasema kwamba bwana, wanasemaga wenyewe kwamba walevi wanakuwa na upendo, kwamba ukishafika pale kama wakija watatu wengine hata hawana hela wananunua tu kwa wote. Kwa hiyo inawezekana muda mwingine ni mchezo.
Pale unakuwa ni mchezo ambao unakuwa umeshaandaliwa. Kuna hiyo dawa Wasukuma nikisema ndekela, ndekela yani kama niachie, umeona. Kwa hiyo huyo mtu hata kama alikuwa amekuja na milioni, basi na lazima iache pale pale.
Okay, mtazamaji, bado kuna Ushindi TV. Bana, ni siku mzuri ambayo tumepata nafasi kwa mara nyingine kuweza kukutana hapa na ndugu yangu hapa Emmanuel Charles ambaye tunaendelea na ushuhuda wake, lakini leo tuko katika sehemu ya tatu ambapo ni sehemu ya mwisho kabisa. Lakini mbele yako hapa pia tunaye mchungaji ambaye moja kwa moja ni mchungaji ambaye ndugu yetu hapa Emmanuel Charles yeye alipata kuokoka katika kanisa hili ambapo tupo hapa sasa katika eneo la Gongo la Mboto mkoani Dar es Salaam. Na kabla tujakwenda kuanza katika sehemu hii ya tatu, basi nitamkaribisha mchungaji ili aweze kujitambulisha, lakini pia aweze kutuweka wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, halafu tuanze katika sehemu hii. Mimi naitwa Bahati Mguli, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promotizi. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Robert Daudi, niko hapa Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto, sehemu ya Mzambarauni. Kanisa la Niite Nami Nitaitika, ukimuita Mungu naye anaitika. Kwa hiyo tuko hapa na mtumishi Emmanuel ambaye anaendelea na ushuhuda wake. Kwa hiyo napenda sasa nikafungue kipindi hiki ili tuendelee na ushuhuda kumsikiza mtumishi wa Mungu Emmanuel. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa neema hii na wakati wa Bwana. Tunaingia kwenye sehemu ya mwisho. Tunakushukuru Mungu, umetusaidia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Mungu wetu, tunaomba kibali cha sehemu ya tatu, tunaomba kibali kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tunaomba utuatamie, utufunike na kutusimamia, tuende sawa sawa na mapenzi yako. Ninafungua kipindi hiki katika jina la Yesu. Amen.
Okay, mara baada ya kuweza kuwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu, basi nafikiri tumeweza kupata kibali na moja kwa moja tuanze katika sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa ya ushuhuda wetu ambao unamhusu ndugu yetu hapa Bwana Emmanuel Charles. Hasa kama sitosahau ni pale ambapo ndugu yetu alikuwa sasa anapandishwa madaraja ya kuwa mganga zaidi, yani awe mganga zaidi, anajua kuganga na kugangua vitu mbalimbali. Na kama ambavyo ulifuatilia katika sehemu ambazo zimepita, alisema kwamba muda mwingine kuna baadhi ya waganga ama hawa waganga huwa wanatengeneza magonjwa. Maanake kwamba anakwenda katika labda njia panda, anatengeneza magonjwa ama wanafanya ambavyo wanavifanya kwa ajili ya kutengeneza magonjwa, ili atakayepita lile eneo basi akipatwa ama akikumbwa na lile gonjwa, basi moja kwa moja litawaelekeza waende kwa mtu fulani ili aweze kupata tiba. Na moja kwa moja niweze kuchukua nafasi hii niweze kumkaribisha hapa ndugu yangu Bwana Emmanuel Charles ili aweze kutujuza nini ambacho kinaendelea mara baada ya pale. Karibu ndugu.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba baada ya hapo nilipomaliza kuwekwa sasa rasmi, ilibidi nilianza kupandishwa madaraja, kwa sababu nilisema kuna daraja namba 1 ambalo unapewa tu dawa za kuoga labda na kuvukisha. Kuna hatua namba 2 ambayo unaenda kutoa kafara ya njiwa mweupe. Kuna hatua namba 3 unaenda kutoa kuku mwekundu.
Na hizo hatua zote ulikuwa unazifanya.
Zile hatua zote tayari nilikwisha kuzifanya.
Hatua ya kwanza umesema ni hatua gani?
Hatua ya kwanza ni ile ya kuvukisha tu dawa ya kawaida ambayo unapewa kuoga, lakini kadri jinsi unapokuwa mwaminifu basi unaenda unapanda madaraja. Kuna hatua namba
Kwa hiyo hatua ya kwanza tayari ilishapita na ulifanya.
hatua ya kwanza ya kuvukisha tayari, ya pili ya kutoa njiwa tayari, hatua ya tatu ya kutoa kuku tayari, na kuna hatua namba 4 ambayo unatoa sasa mfugo ambao kama mbuzi.
Hatua ya pili.
Na hatua namba 5 natoa ng'ombe atakayeamuliwa kwamba labda ng'ombe wa namna yoyote ile.
Na hatua ya mbuzi nayo ulifanya.
Yote ile pale tayari nitoa.
Na hatua ya tano
Hatua ya 5 ile pale ni kutoa ng'ombe atakayeamuliwa na yule mganga, yani yule baba tunamuita kwa Kisukuma anasema baba Buhemba. Ukishaamua kama ni mweusi sasa ni mwekundu au ni mweupe, basi unafanya hivyo.
na wewe ulitoa ng'ombe gani?
Kwa mimi nilitoa ng'ombe mweusi.
Ng'ombe mweusi. Ulimnunua ama ulimchukua katika mazingira ya kitatanishi?
Kwa hapo mimi ilibidi tuingie gharama tena ya kuweza kutafuta. Kwa hiyo kuna hatua nyingine ambayo namba 6. Hatua namba 6 ndio hiyo ya kutoa mtu. Umeona? Na kuna hatua namba 7 ambayo ndio ya mwisho kabisa hiyo. Sasa unakuwa sasa unaongea na shetani. Hatua namba 6 hiyo ni hatua ambayo siku moja tukiwa tunachanganya dawa tukawa tunaongea na maneno ya kama haya, tukawa tunasema kwamba, nikawa namfuatisha yule baba anasema kwamba niko tayari kuua baba yangu, mamangu, eza ni rafiki, eza ni ndugu au jamaa yangu, eza awe ni mwehu, awe yani achizike, eza afe kabisa. Kwa hiyo nilifika katika level namba 6. Namba 6 hiyo pale nilifanikiwa, nikawa nimepata jamaa mmoja alikuwa ni rafiki yangu, nikawa nimemweka kama zindiko pale katika biashara yangu. Kwa hiyo yeye kazi yake ilikuwa ni ulevi, ni kulala nje kama hivyo, alikuwa analala pale pale kibandani pale. Umeona, kazi yake yeye akishafika asubuhi anaenda anafanya kazi ya mizigo, akishapata hela anakuja analewa pale. Kwa hiyo nikawa nimefanikiwa, hakufa mtu, ili sipokuwa nikawa nimefanikiwa kwa njia ya kuwa chizi, yule mtu akachizika.
Kwa hiyo wewe ulichofanikiwa katika hiyo daraja la sita kwamba haukuua, lakini ulimbadilisha yule mtu katika hali ya kawaida akaenda kwa katika mtu ambaye kama amechanganyikiwa, sio? Au kichaa manake.
Kwa huku yani anakuwa ni kichaa. Halafu kuna hiyo hatua namba 7 sasa ambako niko kuwa naelekea ni ile pale ambapo ni kuua halaiki sasa ya watu. Hapo ndipo nakuwa ni mkubwa, labda kama unasikia labda ajali, labda kama MV, labda unakuta labda meli imezama, basi unakuwa katika level ambayo ni kubwa. Eza basi fulani labda amegongana uso kwa uso amekufa labda watu 40 eza 50, basi hapo unakuwa uko katika level ambazo ni kubwa sasa, na huko ndiko tayari nilikuwa nimeshaanza kufanya mazoezi hayo, kwa sababu
Na labda kwenye hayo mazoezi ambayo unasema labda pengine ajali kubwa zile, manake zinatokea kwamba mnachora kwanza ramani au huwa zikitokea ndio mnaenda katika eneo husika?
zile pale ni inakuwa ni mpango, unakuwa umeshaandaliwa mpango kwamba tunataka labda damu, basi yale mapepo pale yanaagizwa, akishaagizwa anaweza kaenda kanania kachimba hizo shimo pale katika njia ya barabara, kishachimba shimo, basi gari ya huku ikija na huku na huku, unaweza ukaona kwamba pale kama kuna shimo katika barabara. Kwa hiyo akikwepa tu tayari unakuta ameongeza katika mtaro. Kwa hiyo pale vinachukua baadhi ya viungo, lakini katika ulimwengu huu wa kutazamana hivi unaweza ukaona kwamba ni watu tu ambao ni wa kawaida tu labda, lakini pale tayari kunakuwa na vitu ambavyo vimechukua, kwa sababu mara nyingi sana waganga wenzangu tulikuwa tunafanya hiyo sana. Gari imepata ajali, basi tunawahi kwenda kuchukua vile vioo vilivyopasuka, tunachukua baadhi ya viungo.
Sasa hivi vioo kazi yake ni nini? Hivi vioo ambavyo vimepasuka ni vioo vile vya madirisha pengine, au labda ya madirisha magari, au ni vioo vya namna gani?
Vioo kwa mfano labda gari imegongana uso kwa uso, vile vioo vya mbele vikishavunjika pale, basi tunachukua tunaenda tunachanganya na dawa. Hiyo dawa inakuja kufanya kazi tena nyingine, eza kazi labda ya kuweza labda kutuma radi, vile vile unaweza ukachanganya, ilikuwa ni tofauti tofauti na matumizi, umeona. Kwa hiyo nimeendelea katika hali hiyo, baadaye nikawa naliendea hilo daraja la 7, nikawa nimefanikia kwa huyo jamaa ambaye niliyemfanya akawa chizi, nikawa nimefanikia.
Na labda pengine mpaka leo yupo katika hali gani?
Baada mimi sasa ya kuachana na mambo hayo, ilibidi niingia katika wokovu. Nilipoingia katika wokovu, basi yule mtu akawa amefunguliwa, ni mzima mpaka sasa hivi namsalimia.
Sasa hivi ni mzima kabisa.
Kwa hiyo nakuwa yuko vizuri, umeona, kwa sababu unapoona hata labda malaya, sio kwamba anafanya malaya kwa ajili ya akili yake, pale ambapo anakuwa ameshaunganishwa moja kwa moja kuzimu. Kwa hiyo huku yeye anakuwa anaishi kama ni binadamu, lakini kuna mtu kule ambaye anakuwa yaani anamfanyisha kazi ya umalaya, labda kama mashogo unaowasikia, umeona. Kwa hiyo anakuweko kule,
Sasa nikuulize tu swali labda, sasa huyo rafiki yako ambaye ulimweka katika mazingira hayo kidogo kwa muda, pengine yeye alikuwa hajui, si ndivyo?
alikuwa ajue na hawezi ukajitambua kwa sababu unakuwa uko chini.
Sasa ulishawahi kumvuta hata hapa kanisani siku moja?
Kwa mimi nimuelezee hizi habari, lakini sikumweleza moja kwa moja kwamba mimi nilikufanyia kile, ila nilimwelezea tu kwamba njoo kanisani hapa, umeona.
Na alishawahi kufika?
Yeye huwa anapitaga maeneo haya, lakini bado hajapata ile neema, umeona, neema ya kuweza kuingia mahali hapa.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeendelea na hivyo, kama unavyoona labda mashoga, watu ambao walevi sana, kwa sababu kapa pale nani ofisini, baada ya kuanza kujitawala mwenyewe, kwa sababu ilibidi nipewe hatua sasa ili niende ile hatua ya mwisho namba 7 ile ya kuweza kuua hata halaiki, ili kusudi nyota yangu iweze kung'aa zaidi. Kwa hiyo ilibidi mimi nikawa nafanya mazingira yangu, nikawa na uwezo wa kumvuta eza mlevi, umeona, namvuta mtu anakuwa ni mlevi tu pale kila siku, kwa sababu tulikuwa tukikosa hata nani hela hata ya pombe, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote mtu akaweza kutuletea hela kwa namna yoyote. Kwa mfano mlevi unakuta na lewa kule kule, kwa sababu nilikuwa na ofisi kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, nilikuwa na ofisi ya bia, nilikuwa nauza na nilikuwa na grocery. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kumfunga yule mtu mlevi, anakuwa analeta hela kila siku.
Na hiyo grocery ilikuwa maeneo haya ya Gongo la Mboto.
Hiyo dawa maeneo ya Gongo la Mboto, maeneo ya bahari pale, umeona. Kwa hiyo pale kulikuwa na dawa inaitwa ndekela. Ile ndekela akija mlevi anaweza akatumia hela yote, umeona.
Yaani kisha kunywa tu atatamani amalize yote.
Yaani anatumia hela yote. Kama kuna watu pale basi anaweza akanunulia, umeona, mpaka yani tunahakikisha mpaka anatumia hela yote inaisha, umeona.
Kwa hiyo inawezekana kwa hawa walevi ambao wanakwenda baa alafu wanasema kwamba bwana, wanasemaga wenyewe kwamba walevi wanakuwa na upendo, kwamba ukishafika pale kama wakija watatu wengine hata hawana hela wananunua tu kwa wote. Kwa hiyo inawezekana muda mwingine ni mchezo,
Pale unakuwa ni mchezo ambao unakuwa umeshaandaliwa. Kuna hiyo dawa Wasukuma nikisema ndekela, ndekela yani kama niachie, umeona. Kwa hiyo huyo mtu hata kama alikuwa amekuja na milioni, basi na lazima iache pale pale. Alafu isitoshe mara nyingi sana hata baada ya kuanza kujitegemea hivyo, tukawa tunaenda labda kama kwenye mahospitali, kwa sababu wale waganga waliposambani ikabakiwa na mtu mmoja ambaye ni mganga. Tukawa tunaenda labda hata mahospitali, tunaweza tukatuma hizo magonjwa. Unakuta kuna mabinti ambao alikuwa na ujauzito baadaye anashindwa kujifungua. Sasa ile damu pale katika uganga, eza katika uchawi inakuwa na soko. Na ndio maana watu ambao kwa mfano mama amejifungua, anapomnyoa zile nywele, anakuwa kama akimpa mganga, mganga tayari anakuwa anachukua zile nywele, kwa sababu zile nywele tayari ni dili. Na ndio maana hata ama nani hawa mabinti hawa kwa binafsi, kwa sababu mimi nilikuwa kule nikuasa sana kwamba hata anapojifungua mtoto basi asimvalishe zile hilizi, kwa sababu zile hilizi tayari tulikuwa tukiwafunga vile, unaunganisha moja kwa moja na mapepo. Maana yake mapepo ni moja kwa moja kutoka kwa shetani.
yanakuwa ni rahisi kumwingia mtoto.
Kwa sababu anapovalishwa tu ile hilizi katika mkono eza kiunoni eza ndani ya nani ya shingo, akiwa nayo basi inakuwa ni moja kwa moja kwamba ni mtoto wa shetani moja kwa moja. Na ndio maana mtu ambaye anayemnyoa mtoto nywele akaitupa ovyo ovyo pasipokuwa na kuzingatia kanuni maalum, basi moja kwa moja huyo mtu tayari anakuwa ameambatanishwa kule. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi sana hata mimba hizi kuharibika, wanawake kutokupata mimba, umeona, wanaume kufeli labda nguvu za kiume, ilikuwa ni moja ya nani ya tekniki ambazo tulizokuwa tunafanya, yani kama
Sasa labda nikuulize tu swali mara baada ya kuniambia kwamba mlikuwa mna katika mazoezi sasa katika daraja la 7 ili kwa ajili ya umesema kwamba ili uwe na uwezo wa kutengeneza labda tukio katika halaiki, pengine labda kuua halaiki ya watu. Sasa uniambia kitu kimoja kwamba inawezekana muda mwingine labda ajali ya pengine labda ya gari kugongana, unaweza ukatengeneza labda mtu au ule dereva akaona kama kuna shimo mbele, halafu mwisho wa siku wakakwepa labda pengine au wakagongana. Maana yake kwamba yani katika macho ya kawaida anaona kama ni shimo liko mbele, si ndivyo? Wakati hakuna shimo.
ndio.
Na ndio kitu ambacho kinafanyika.
Na ndio kitu ambacho kinafanyika. Sio hicho tu, anaweza akaona hata kichaka za bahari, basi akishaona labda bahari lazima atataharuki. Akishataharuki pale tayari ajali na sababu inatokea ajali ambayo ni kubwa zaidi, sio ya mtu mmoja, bali wanakuwa ni watu ambao ni wengi zaidi wa halaiki, kwa sababu daraja namba 7 ni lile ambalo la kuua watu. Kwa mfano nasikia labda kama meli MV Bukoba, unaweza ukakuta pale sasa kuna labda ufalme wa eneo hilo umehusika ambao ni mkubwa kuweza kufanya kazi hiyo. Umeona?
Okay, sasa hii level ya 7 ulifanikisha yote?
Hiyo level ya 7 ndo nilikuwa naelekea kule kuelekezwa zile namna jinsi ya kufika pale. Yaani ile level ya 7, ukifika level ya 7 unaweza ukanyosha kidole kwa mtu akakauka, eza nani ukanyoshe eza kwenye mti mtu kaweza kukauka. Umeona? Kwa hiyo hii level ya 7 zilikuwa ni hatua na hatua. Ukimaliza hatua hii basi unapewa tena muda wa kuendelea kujifunza kama mtu ambaye yuko darasa la kwanza la pili mpaka anaenda mpaka la 7. Kwa hiyo zile zilikuwa ni level ambazo unatoka level hii, baada ya kufaulu hii unafanya hii, kwa sababu zile level zilikuwa zinahitaji sadaka, na mimi hapa nilitumia gharama nyingi sana. Kila level, kila hatua nilikuwa natumia gharama ambayo ni nyingi, lazima mpaka niwe ni mtu ambaye ni wa kukopa pesa kwa watu.
Na niliwanyenyekea sana wale ndugu kwa sababu wale walikuwa wananiongoza kwa namna ambao wanaotaka wao, umeona. Kwa hiyo wakihitaji kitu chochote basi wanafanya kama jinsi wanavyohitaji. Lakini namshukuru Mungu, baada ya hapo nimeendelea mwenyewe. Baada hata yule mganga yule aliyebaki yule wa mwisho akawa ameondoka, nikawa nafanya mambo mwenyewe binafsi, kama kuwachukua labda wanawake. Kulikuwa na dawa inaitwa itingine. Itingine ile nilikuwa naweka katika meno hiyo, nikiweka kwenye meno namfuata mwanamke yote wa namna yote, naweza nikamchukua akaenda akalipia hata guest mwenyewe, nikaweza kumfanyia upumbavu, umeona. Kwa hiyo nikawa nafanya matukio mwenyewe mbalimbali, kama labda kutegesha magonjwa kama hivyo, unakuta mtu ana uvimbe tumboni, unakuta mtu ameparalyze, umeona. Ni njia panda pale.
Na hayo yote umeshawahi kuyafanya.
Unaenda pale njia panda, unaimwaga ile dawa, unatamkia maneno kwamba mtu wa kwanza tu atakayepita labda asubuhi, tayari wewe ugonjwa unautamka ugonjwa. Eza watu ambao watakaopita eneo hilo kwa siku hiyo, basi wanakuwa wamechukua yale magonjwa. Kwa mfano labda kuparalyze, labda mtu akipita tu avaliwe na mapepo, eza mtu akipita tu awe na ugonjwa wa namna yote, huo uwezekano ulikuwepo kulingana na lile daraja ambalo nilikuwepo, umeona. Kwa hiyo imeenda nikawa nimeishi maisha hayo ya uharibifu, nikawa na kama nilivyotangulia kusema kuzuia mimba, wanaume labda wanakuwa wana uwezo wa kutungisha mimba, nikaendelea na namna hiyo, umeona. Nimeendelea kwa muda mrefu. Baadaye kulikuwa na rafiki yangu hapa, jamaa mmoja alikuwa na gym yake hapa Gongo la Mboto, alikuwa anaitwa Frank maarufu kama Chipo, umeona.
Sasa labda nataka nifahamu kidogo kwenye hii level ya saba ama daraja la saba hili, ulifanikiwa ama hukufanikiwa?
Daraja la 7 lile nilikuwa nimeshatia mguu kidogo, lakini siri za pale
Maana ulikuwa tayari unalifuatilia.
nilikuwa nipo katika harakati ya kufuatia, lakini kuna kitu kilingiana ambacho kinifanya nishindwe kuingia moja kwa moja katika daraja namba 7, kwa sababu daraja namba 6 ni daraja ambalo una uwezo ukaongea na watumishi wa shetani ambao ni wa kawaida tu, lakini daraja namba 7 una uwezo wa kwenda moja kwa moja, ukaingia moja kwa moja, yani wewe unakuwa unaongea na shetani moja kwa moja, kwa sababu ukisikia shetani, shetani yupo na sehemu ambapo alipofungwa papo, na ukiingia katika ile level daraja namba 7 basi unaweza wa kuingia na kutoka na ukamuona, umeona.
Sasa twende hapo, ni kitu gani?
Na ndio maana nilisema kuna ulimwengu ambao tunauishi huu, tunaotazamana mimi na wewe hivi, ulimwengu ambao huu, na kuna ulimwengu mwingine ambao aliko shetani. Ili uweze kufikia pale inahitaji uyamalize haya madaraja yote 7. Na ndio maana Wasukuma sana wanapenda kutumia ile wija, wanawaona hao wachawi ambao bado wanatafuta ile daraja namba 7, umeona. Na ndio maana katika upande wa pili kwa Mungu unakuta sasa, ili uweze kuona ule ulimwengu lazima muamini Mungu ili kusudi aweze kukufunulia zaidi kwamba iko hivi, umeona. Kwa mfano kama pale Shinyanga pale makao makuu ya Gambosh. Kwa hiyo kama namba 7 basi wewe unaruhusiwa kwenda kushiriki pia mikutano yao, kwa sababu wale wanakuwa na makongamano na kuongelea vitu na kubadilishana baadhi ya ujuzi, umeona kwamba
Wale ambao wanakutana hapo katika hilo eneo, nalisikiaga sana hilo eneo. Kwa hiyo ni watu ambao tayari wameshapitia hizo level.
watu ambao wanakuwa wameshafika level labda daraja namba 6 ndo wanaitafuta ile namba 7, umeona. Kwa hiyo wale wanaotafuta ile wapo kwenye 6 pale 7, basi wana uwezo wa kufanya kitu chochote. Kwa mfano kama mimi jinsi nilivyokuwa na uwezo wa kuweza kutuma magonjwa, kufanya mtu awe mlevi, awe mzinzi, awe yani kwa namna yoyote ambayo nitakavyotaka mimi, umeona.
Sasa labda tuelekee pale ambapo umesema kwamba katika level ya saba kuna kitu ambacho kilikusababisha ukafeli. Labda ni kitu gani hapo? Tuanzie hapo.
Aha, level namba 7 nilikuwa tayari nimeshakwisha kujifunza ile namna jinsi ya kuweza kutengua taa labda treni, nikategea mitego kama vile ili liweze labda kuanguka na kusababisha ajali, ili kuchukua damu kiurahisi na kuchukua baadhi ya viungo, umeona, viweze kutusaidia. Kilichonifanya mimi mpaka nisifike katika hii level namba 7, kwa sababu nilikuwa nimeshaianza lakini sikufikia kule mwisho, umeona. Kilichonifanya mimi nilikuwa na rafiki yangu, nilimpata rafiki yangu yuko maeneo hapa anaitwa Frank maarufu kama Chipo, yeye alikuwa na gym yake. Yule rafiki tulidumu naye kwa muda mrefu. Sasa yule rafiki akawa anakuja pale ofisini kwangu na mimi akanishawishi mpaka nikaingia katika. Sasa siku kwa siku yule jamaa akawa amenialika kwake, kulikuwa na sikukuu pale kwake, akanambia bwana, leo uje kuna sikukuu ya watu ambao wanatunisha misuli. Na mimi nilikuwa ni miongoni mwao, ikabidi nikawa nimeenda pale nikashiriki ile chakula cha asubuhi. Nimeenda pale nimepata supu ya asubuhi nikanywa kama kawaida. Mchana tena akatuambia saa 9 kamili inabidi mrudi tena kwa ajili ya chakula. Umeona? Ikabidi nikaja nikakaa pale ofisini, ipo kaa ofisini, ifika saa 9 nikashuka tena bondeni kwa ajili ya kupata chakula. Nilipoenda pale nikakuta watu kweli wamejaa, watu ambao walikuwa wanatunisha misuli ni wamejaa pale. Basi wakaanza kugawa vyakula.
Mimi nimekula plate ya kwanza, nimekula. Baada ya kula ile plate ya kwanza tukamaliza, wakasema kwamba bwana, kama kuna mtu ambaye bado hajashiba basi anaweza akarudia chakula kwa sababu chakula bado ni kingi. Umeona?
Na ni eneo hili hili la Gongo la Mboto.
Ni eneo hili ni maeneo tu hapa jirani na kanisa hili ambao napoabudia hapa. Umeona? Baada ya kusema hivyo, na mimi nilikuwa ni miongoni ambao mwa watu ambao hawakushiba. Kwa hiyo ikabidi na mimi nikawa nimerudia chakula. Baada ya kurudia chakula pale, wakati napata chakula ile plate ya mwisho ya pili, nilijikuta kuna kitu ambacho kimeingia sio cha kawaida. Umeona? Nikaanza kuweweseka pale, watu wote wakaanza kushangaa. Yaani hata kama wewe hapa mtangazaji naweza nikakuona yani kama kivuli. Umeona? Kwa sababu nilitaharuki. Kuna jamaa mmoja alikuwepo pale na yeye alikuwa ni rafiki yangu. Sasa nikawa nimemwambia ndugu yangu, hebu nenda kamwambie mwenye sherehe huyu Frank, mwambie kama vipi mnifanyie mpango ili mimi niweze kuondoka hapa. Umeona? Lakini alipoenda kumuita yule Frank ndani haikuwezekana kutoka kwa sababu yule jamaa alikuwa mle ndani, alikuwa na ameleta mwanamke, kwa hiyo haikuwezekana kutoka. Akarudisha tu majibu akamwambia kwamba huyu jamaa basi mwambie azunguke mbele ya nani ya nyumba kule ndo nitamkuta huko. Sasa mimi ndugu mtangazaji, namna jinsi ya kutoka pale ilikuwa ni ngumu kwa sababu niliweweseka, nikawa natembelea mikono, watu wote wakawa wananiangalia pale kwa sababu nilikuwa ni kituko. Nikatembelea na mikono mpaka nikafika hiyo eneo alioniambia kwamba nikute pale. Nilipofika pale, yule bibi mwenye nyumba akasema kwamba huyu mtu kweli anaumwa, ila hebu mleteni koka, huenda anaumwa pressure. Akawa ameniletea koka.
Labda pengine ulihisi labda ni kitu gani ambacho kilikusababisha ukawa katika hiyo hali?
Yaani mimi pale ilikuwa kizunguzungu, sio kizunguzungu, kwa sababu nilijikuta kama kuna kitu ambacho kimenikamata kinataka kunipeleka katika ulimwengu mwingine. Umeona? Mara nyingi sana ule ulimwengu ulikuwa ni ulimwengu wa giza, na ndio maana kama nilivyokuambia kwamba Wasukuma wanatumia sana ili uone ulimwengu ule, ulikuwa unapaka dawa inayoitwa wija. Umeona?
Ouija.
Ehe, wija.
Ouija.
Ehe, ile wija ukishaipaka ile pale unaweza ukaona katika ule ulimwengu. Kwa hiyo nikaona ile hali inataka kunipeleka kule, kwa sababu mara nyingi sana hata kule nyumbani kwako wanachukua gambosh. Kwa hiyo nikataa kupelekwa gambosh.
Hiyo dawa yani inapatikana katika mazingira gani, au mpaka na wewe uwe mtaalamu kidogo?
Ile pale inapatikana kwa waganga, inapatikana mara nyingi kule, kwa sababu kule baada ya kufuatia uganga sana wao kuna sehemu ya kusanyiko hilo kama makongamano hayo ndo unaweza ukaipata kiurahisi kule. Umeona? Kuna kitu wanaita ngembula. Hiyo ngembula ni kwenda kuchukua madawa porini na kuanza kuyachanganya ili kusudi yaanze kutumika katika namna moja ama nyingine. Umeona?
Sasa hiyo dawa hiyo unasema inaitwa Ouija, hiyo ni kwa ajili ya kuona labda pengine labda ni wachawi ama watu ambao wanafanya vitu yani katika ulimwengu wa kiroho. Sasa na waganga, yani inakuwaje hapa?
Ile pale wanakuwa nayo kwa sababu mganga na mchawi ni kitu kimoja. Umeona? Mganga na mchawi ni kitu kimoja. Na ndio maana mganga anapotaka kufanya kitu lazima kwanza awe na ile dawa ya kuweza kuzuia eza mabaya, kwa sababu kule wao tayari wamekwisha kugombana, wanalilia vyeo. Na ndio maana mganga anakuwa yupo katika cheo kingine kumpita mchawi. Mchawi anakuwa analuka tu, lakini hana dawa ya kuweza kuzuia labda kombola, kwa sababu wao ni ufalme ambao tayari ushakwisha kugombana. Kwa hiyo wanalilia vyeo, na ndio maana huyu mganga anaweza akalogwa na mchawi kama asipokuwa vizuri, anaweza mganga anaweza akamloga mchawi, kwa sababu hao wanakuwa wanalilia vyeo. Umeona? Kwa sababu ni watu ambao tayari wameshagombana wao kwa wao. Kwa hiyo
Kitu kikubwa pale ni daraja, manake wamezidiana madaraja.
wanakuwa wamezidiana yale madaraja na nguvu. Umeona? Kwa hiyo ili huyu mganga aweze kuonyesha ubabe wake kwamba anaweza kuliko yule, anaweza akafanya kitu chochote. Kwa hiyo baada ya hapo nilipokaa pale, yule bibi akawa ameniletea ile Pepsi nikanywa kidogo, lakini ile hali ilizidi kuendelea. Umeona? Baadaye pale yule bibi akasema mleteni maji ya baridi, wakaleta maji ya baridi yenye barafu, nikanywa kidogo, mengine nikajimwagia kichwani. Basi ile hali iliendelea kuzidi zaidi na zaidi. Baadaye yule bibi akawa amesema kwamba mtandikieni mkeka huyu ili alale. Nikawa nimetandikiwa mkeka pale. Hivyo nitandikia mkeka nikawa nimelala. Nilipokuwa nimelala pale chini, nikaona pembeni huku kuna watu ambao wanasherehekea, alafu nikajikuta nimechukuliwa sasa, nimepelekwa moja kwa moja katika lile eneo lile la ulimwengu ambao sio huu ambao tunaoishi mimi na wewe. Umeona? Nikawa nimepelekwa pale. Baada ya kupelekwa pale, mimi nikauona mwili wangu upo kama kule, alafu kuna watu ambao wameuzunguka. Sasa kipindi nikiwa kule ikabidi nikawa na tafakari kwamba hivi nimeshakufa. Kipindi na tafakari, kwa sababu ndugu mtangazaji, hiyo sehemu nilipokuwa uwezo karudi tena kusema kwamba ukauvae ule mwili, na ndio maana ukishafikia katika level ya kufa kinachotoka ni ile roho ya ndani. Umeona? Kwa hiyo na mimi ikawa imetoka ile roho nikawa kama huku, lakini nikawa naona ule mwili kwamba upo kama kule, alafu nimekamuliwa kwa sababu mimi nilikuwa ni bounce. Umeona? Nikawa nimekamuliwa nikawa mdogo, nikawa nauona ule mwili
Yaani mwili ulikuwa unaona ni mdogo sana zaidi, yani tofauti na wewe.
ni mdogo sana. Baada ya hapo Sauti ikanijia kule kule ikaniambia, wewe tubu, usipotubu unakufa. Tubu kupitia jina la Yesu. Umeona? Baadaye mimi pale nikaanza kuomba maneno ya kuomba msamaha kwamba ninaomba unisamehe Yesu, kwa sababu mimi hata hizi habari za Yesu mimi ni kuniletea habari za Yesu. Ni mara nyingi sana nilikuwa ni mtata, tunaweza tukapigana hata kupigana. Kwa sababu kulingana hata na kazi yangu ilikuwa hairuhusu kabisa kutamka hilo jina la Yesu, na ndio maana watumishi wengi sana hata waliokuwa wanakuja ofisini nilikuwa nawakwepa kwa namna moja ama nyingine. Nikiona tu kama mtu anahubiri hubiri, basi naweza nikafunga kibanda nikaondoka nyumbani, naweza nikashusha pazia nikaendelea na mambo yangu. Umeona? Baadaye nikaomba toba pale, nikawa naomba na tubu na tubu pale. Baadaye kuna sauti nyingine kanaambia, wewe usitubu. Hiyo hali uliyokuwa nayo ili iishe, ile dawa ya majini nyumbani nenda kajivukishie. Kweli nyumbani kweli nilikuwa na dawa za kila namna, dawa za majini kwa yani kila namna, mikoa mbalimbali, labda kama Shinyanga huko nilikuwa nazo, Tabora, Kusini huku, nani Mtwara huku na Mkuranga, Dar es Salaam na watu wanania hapa Tanga, dawa mbalimbali nilikuwa nazo za namna mbalimbali. Na kwa hiyo ile sauti ikawa imeniambia kwamba wewe ili hali hii kuondoke lazima uende nyumbani ukajivukishe dawa ya majini ndipo utapata uponyaji. Mimi sikuisikiza hiyo sauti kwa sababu nilikuwa nipo katika hali mbaya sana. Umeona, nikiwa nimejiona kabisa tayari nimesha kufa. Umeona? Baadaye hapo nikaomba ile samahani, nikaomba Yesu, naomba unisamehe, sirudi tena, sitafanya tena uganga, sitafanya mambo mbalimbali ambayo niliyokuuzi na kukukera. Basi hapo nikawa nimerudishiwa ufahamu. Niliporudishiwa ufahamu, kuna mtu pembeni alikuwa amekaa. Kuna jamaa pale katika ile sherehe alikuja kama mpiga picha. Mchana sasa nimsikia tu anasema kwenye, anaongea tu na mtu kwenye simu anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Sasa wakati nimerudishiwa ule ufahamu, kwa sababu ile roho niliona ninaenda nikauvaa mwili. Nilipouvaa ule mwili nikamwona mtu huyo alikuwa amekaa kwenye siti pale, amekaa jirani yangu. Nilipomuona yule bwana nikamwambia, bwana sikiza mtumishi, hapa niondoe, kuna watu wanataka kunifanyia mchezo, wanataka kunipeleka wapi? Gamboshi. Kama vipi niwaishe kanisani? Umeona? Baada ya muda mfupi na yule rafiki yangu yule Frank akawa amefika, amekimbia, akawa ananiita majina ya kiuni, kwa sababu mimi pia nilikuwa ni mganga, alafu ni mchawi vile, ni mchawi na pia nilikuwa ni muuni. Kwa hiyo yule jamaa akawa ananiita sasa yale majina ya kiuni, ananiita Kampiposh, Divoshpa. Imekwaje? Sasa mimi nikawa namsikia kama yupo ng'ambo ya mlima, umeona?
Manake hao watu ambao walikuwa wanakufuatilia ulikuwa unahisi kabisa kwamba watakupeleka sehemu fulani.
Nilikuwa naona walikuwa pembeni humu, yani wamenikamata, yani wameniondoa kule wakanipeleka sehemu, kwa sababu kule wanapaita Gambosh, wale wanani Wasukuma nadhani kuanzia mikoa ya Shinyanga, Tabora labda na Mwanza wanaweza wakaelewa neno Gambosh. Yaani neno Gambosh kwa Kiswahili wanasema labda kama ni kuzimu. Umeona? Kwa hiyo pale baada ya kuja yule jamaa, mimi sikumuelewa wala sikumjali. Jamaa ikabidi akawa ameita pikipiki, wakanibeba huku na huku, ikashindikana kukaa. Baadaye yule mtumishi aliyekuwa mpiga picha yule aliyekuwa kuja kwa ajili ya kupiga picha akawa amenishika mkono huku, na yule jamaa aliyekuwa amenialika akanishika mkono huku, wakaanza kunileta kanisani. Baada ya kunileta kanisani, kuna maji ambayo tuligawiwa pale ya kwenye chupa, na nilikuwa nimeshikilia nani mkono wa kulia huku maji. Wakati nipo njiani ndo kuna kitu kikaja kikanikaba hapa. Kiliponikaba kile kitu, ili hii nyama ndo ikawa imejaa juu. Yaani ulimi ukawa umegusa huku eneo la juu. Baada ya kugusa pale nikaanza sasa kuwa na hema, yani kama hivi. Umeona kimekamata hivi. Sasa
Kilichokuwa kinakukamata ulikuwa unakiona au?
yani muda huo kimenikamata, yani kama kuna mtu alinikamata eneo hili. Umeona?
Na ila ulikuwa humuoni.
Mimi kwa pale nikawa simuoni, lakini amenikaba mtu ambaye yani kama kuna mtu ambaye amekuja akanipiga roba hivi. Baadaye yule rafiki yangu Frank nikamwambia, ndugu yangu, nenda pale ofisini kuna toroli, ukalichukue lile toroli umpe shemeji yako, mimi sitopona kwa sababu hapa ninaona kabisa kuna mtu ambaye amenikamata hapa. Umeona? Na nilikuwa nijitahidi hata kusema labda kutoa hivi, lakini haikuwezekana. Baadaye tumekuja pale, nilikuwa nakuja na kunywa maji, ulimi ulikuwa umeshakauka kwa sababu yule jamaa alinikamata kwa nguvu paka machozi, yani paka hakuna machozi wala nani mate mdomoni akawa ameisha. Kwa hiyo nilikuwa nikinywa maji naona yule mtu anaondoa, anakuja na anakamua. Akishakamua hivyo ulimi unakuwa mkavu, wala siwezi kulia. Umeona? Baadaye tumeenda hivyo na kunywa maji na kunywa maji. Tumefika eneo karibu na kanisa hapa, hatukukuta nani mtu, tukakuta kanisa tu limefungwa. Umeona? Baada ya kukuta kanisa limefungwa, yule mtumishi yule mpiga picha ikabidi akawa amefuatilia namba za mchungaji wa mahali hapa, ambaye ndo huyo hapa mchungaji aliyekuja hapa, akafuatia namba ya simu kwa sababu huyo mpiga picha alikuwa anafahamiana na mchungaji. Ikabidi akawa ametafuta namba ya simu akampigia. Baada ya kumpigia ndo akaja. Wakati tunamsubiri sasa, mimi nikawa nimekaa pale maeneo karibu na mlango pale. Sasa nikawa nimeweka maji. Nilipokuwa nimeweka yale maji, Nikasema tena ninywe kwa sababu kile kitu kilikuwa kinakamua unyevu. Nilipokuja kunywa kwa mara nyingine tena nikakuta yale maji ni machungu zaidi ya mwarobaini. Kwa hiyo sikuweza kuyatumia. Kwa hiyo huku kiu inataka kuniua, alafu mchungaji bado hajafika, halafu kile kitu bado kimenikamata. Umeona? Na siwezi kuongea tena kama ninavyoweza kuongea, nikawa naongea tu sasa kwa ishara. Baada hapo mchungaji akawa amefika. Alipofika pale akamuuliza yule jamaa kwamba huyu ana shida gani? Akasema huyu kuna tatizo ambalo limemtokea pale, walikuwa kwenye sherehe. Kwa hiyo mchungaji akasema mleteni kanisani. Baada ya kuleta kanisani pale akaanza kuomba, kuniombea, kuniombea, kuna vitu vikawa vinakimbia. Akishika kichwani vinapita huku. Yaani kama rrrr, vinakimbia tumboni. Sasa mimi naona kabisa vinatembea.
Ulikuwa una visi mwenyewe au hata mchungaji pia alikuwa anavishuhudia?
Kwa yeye alikuwa naomba tu kama kuomba, kama unavyojua Wakristo jinsi tunavyofanya, unaomba tu, umeona. Lakini mimi huku vinatembea rrrr, vinakimbia tumboni. Nashika hivi. Na anaomba, akishika hapa vinakimbilia huku. Akishika huku vinakimbia tumboni, hivyo hivyo. Sasa vimeenda kwa muda mrefu, baadaye ameomba, baadaye nikafunguliwa. Nilipofungua mchungaji akaniuliza, uko wapi? Nikamwambia nipo kanisani. Tatizo lilianzaje? Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Mateso Charles. Mateso Charles. Kuanzia leo hilo jina hutaitwa tena Mateso Charles, bali utaitwa Emmanuel. Kwa hiyo na jina la Emmanuel ndo baada ya hapo mchungaji hapo niombea ndo nikapewa jina la Emmanuel. Nilikuwa nimevaa na rozari, mchungaji akawa ameninyang'anya, akaniambia hii rozari hii ni sanamu, iweke hapo. Umeona? Baadaye akaniambia nifanye mazoezi. Nilipofanya mazoezi nimeenda hatua na nimeenda pale mlangoni na kurudi, nimeenda nimerudi kama safari tatu. Nikaja nikakaa. Hasa wakati nimekaa mchungaji anahojana na yule mpiga picha kwamba jinsi gani ilivyokuwa, nilijikuta nimepata macho manne. Umeona? Haya mbele anamwangalia mchungaji na yule jamaa jinsi anavyomoja. Haya mengine manne nikawa naona kuna wingu jeusi. Umeona? Yaani kama maji jinsi alivyokuwa ametoa sehemu moja.
Yaani maana ni hapa hapa ndani kanisani.
Ehe, mimi naangalia kwa sababu nilikuwa wao walikuwa huku mbele, mimi nilikuwa nimekaa kiti, kulikuwa na kiti pale. Kwa nyuma sasa mimi nikawa naona kuna wingu jeusi ambalo linakuja, jeusi. Umeona linakuja linalia kwa kishindo, linafanya waa, yani linalia kwa kishindo kama maji yalivyokuwa ametwama. Eza kama watu wale wa mikoani milimani, mvua ikitaka kunyesha unasikia kama kuna ngurumo fulani, umeona? Baada ya hapo ni ikabidi tena nikawa nalishangaa lile wingu. Nilipokuwa nashangaa lile wingu pale, likaja likaingilia tena kichwani, nikastuka hivi. Baada ya kustuka mchungaji tena akaja akaniombea, kaomba, ikarudi huku, baada kushika tena huku, kakimbilia huku, hivyo hivyo kakimbia kama safari tatu hivi. Inapanda inashuka, inapanda inashuka. Mimi naonyesha tu kwa ishara. Baada hapo alipokuwa naomba ndo nikaja nikafunguliwa, kama nikaona kitu ambacho kinajitoa. Umeona? Yaani kama kuku anavyoweza kuatamia mayai au wale waliowahi kupigwa nyungu, waliofunikwa na chungu afu wakafunikwa na shuka. Nikaona kama kuna kitu sasa kinajitoa kinaniachilia kikakaa kama hapa jirani. Umeona? Sasa wakati mimi nakishangaa ile kitu kwamba ni kitu cha namna gani, kwa sababu hakikuwa na miguu wala kichwa, lakini tu ni kiumbe ambacho sio cha kawaida, sio labda jamii ya binadamu, ila ni kiumbe tu cha tofauti ambacho hakimo hata duniani. Umeona? Hasa kipindi na kiangalia angalia hivi na shangaa shangaa, huku mwangu kapita kama radi. Shwa! Ulipopita ule mwanga ule, ndugu mtangazaji, ulikuwa ni mwanga ambao ni mzuri kuliko jua la utosi. Nijikuta ule mwanga nikaufurahia mpaka nikaanza kulia. Umeona? Ulipopita ule mwanga ndo nikapata kufa. Umeona bwana, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo baba pale akawa ananiombea, mchungaji alipokuwa ananiombea, kuna mwanga ambao uko umepita, mwanga ambao sijapata kuona tangu mimi nizaliwe. Ni mwanga ambao ni mzuri kuliko jua la utosi. Kwa umepita ile shwa, nikawa nimefunguliwa. Umeona? Nikawa ni mzima. Baada ya kuwa ni mzima pale, baba ikabidi akaniambia sasa kwamba nikaulete ule uganga na ule uchawi ambao niliokuwa nao. Ikabidi yale madawa yote.
Yaani maana yake yale madawa.
Ikabidi nikaenda nyumbani haraka sana. Nilipoenda nyumbani ilikuwa kama siku leo ya Jumamosi, ili kesho Jumapili. Umeona? Nikaenda nikakusanya pale ndani uganga wote, nilikuwa na madawa mbalimbali, nilikuwa na ngozi za ng'ombe, nilikuwa na viti vya kiganga, umeona, na ngozi kama za kenge na wanyama mbalimbali, umeona. Nikaviweka kwenye kiroba, nikaja navyo. Nilipokuja navyo nikaja nikavileta siku ya Jumapili. Kwa siku ya Jumapili watu wote walikuwepo, wakapiga picha wakaona, umeona. Kwa hiyo nikawa nimefungua, nikawa ni mzima, nikawa nimemwamini Yesu. Baada ya hapo nikakaa chini ya baba, nikaanza kufundishwa kwamba namna ya jinsi ya kuishi huu ulimwengu wa kumtumikia Mungu, kwamba ni ulimwengu ambao ukoje. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka mimi sasa hivi ni mzima. Kwa hiyo napenda kutangaza kwamba kwa wale ambao wanaonitazama waamini kabisa kuna watu ambao wanateseka na magonjwa ambao Sisi wenyewe tulikuwa tunatengeneza magonjwa kama nilivyokwisha kuyaelezea. Kuna watu ni walevi, wanakunywa pombe mpaka wanalala baa. Hiyo yote sisi tulikuwa tunafanya mipango ya kujipatia pesa. Kuna watu ambao ni makahaba, ni mashoga. Umeona? Hawa ni watu ambao wanakuwa na operate moja kwa moja kabisa. Yaani kuna mtu ni pepo ambalo linakuwepo kwa ajili ya, yani kila pepo lina stage yake kwamba huyu ni shoga, huyu ni labda mlevi, huyu ni mtu tu labda yeye ni mtu wa pombe pombe. Kwa hiyo pale kunakuwa na special, kila mtu anakuwa na session yake, umeona? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, mpaka sasa mimi ni mzima kupitia hili jina la Yesu. Kwa hiyo watu ambao wanaonitazama waliamini hili jina la Yesu kuwa jina la Yesu ndio jina pekee ambalo tumepewa. Hakuna cha mganga, hakuna cha mchawi. Wewe mwenye matatizo ambao una shida mbalimbali, mimi nimeamua kumzalisha shetani na aliwalo liwe liwe mbwai mbwai. Naamini kabisa Mungu anaweza na shetani hana uwezo wa kufanya kitu chochote. Na mpaka sasa hivi mimi ndani ya kanisa hili ni mwinjilisti na ninahubiri Injili, na hapa nilipo Baba na kalama ya uponyaji, na watu mbalimbali wanakuja wanafunguliwa mahali hapa. Kanisa linaitwa Niite Nami Nitaitika Pentecost Church. Ndio hapa tunapatikana, nipo hapa Gongo la Mboto. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote wenye shida mbalimbali ambao wana matatizo, wenye yani waliosumbuka na mizigo mbalimbali. Umeona, kwa sababu kama nilivyotangulia kueleza kwamba haya tulikuwa tunayatengeneza sisi. Kwa hiyo nawakaribisha sana kanisani na Mungu awabariki. Ndugu mtangazaji, na kushukuru. Mungu akubariki sana. Amina sana.
Okay, mtazamaji, bado kuna Ushindi TV. Bwana ni ndugu yetu Emmanuel Charles ameweza kuhitimisha hivyo ushuhuda wake ambao alikuwa nao, ama vitu ambavyo alikuwa anavifanya hapo mwanzo. Alikuwa ni mtu ambaye anatamani kuwa mshirikina, lakini pia alikuwa anatamani kuwa ni mtu ambaye ni mganga ambaye anaweza kuganga lakini pia kuagua. Yaani mtu ambaye akitaka jambo lake basi liweze kufanikiwa kulingana na yeye jinsi anavyotaka, kwa matakwa yake yeye, lakini si kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na yaliyomkuta basi nafikiri umeweza kuyasikiliza ama pia umeweza kuyatazama alichokizungumza, nini ambacho kilimkuta mara baada ya kuwa katika njia hiyo. Lakini sasa hivi ameweza kuokoka na anamtumikia Mungu kama ambavyo ameweza kuzungumza hapa chini ya kanisa hili hapa. Sasa mbele yako hapa mtazamaji, kuna mchungaji ambaye ameweza kumuokoa, anaweza kusema hivyo, ameweza kumuokoa ndugu yetu Bwana Emmanuel Charles kutoka kule ambako alikuwa anafanya vile vitendo ambavyo sio vizuri. Manake alifika katika kanisa hili akaweza kuokoka chini ya mchungaji huyu. Na moja kwa moja niweze kumkaribisha yeye kama ana neno juu ya hili, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ameweza kushuhudia hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabla kwenda kufunga kipindi chetu. Karibu.
Ndugu mtangazaji, mimi sina maneno mengi. Tunamshukuru Mungu na huyu ndugu yangu, mtumishi wangu, mwanangu aliyoyasema tumesikia wote. Mimi namrudishia Mungu utukufu na ninamshukuru Mungu Ushindi TV mliokuja leo. Kwa hiyo tuko hapa Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto, Mzambalauni, kanisa Niite Nami Nitaitika Pentecost Church. Tuko hapa na wale wote wanaosumbuliwa na hizi roho za uganga na miungu na mizimu, mikoba walioilisi, hapa ndo kituo cha mwisho. Kwa hiyo mtu yoyote yule anayesumbuliwa na magonjwa ya design nyingi, ameombewa bado hajapokea uponyaji, anipigie simu yangu ya Tigo. Nitataja namba zangu mbili, Tigo na Voda, 0718 9125 44. Tarudia tena namba yangu ya simu ya Tigo 0718 9125 44. Hiyo ni ya Tigo. Tataja ya Voda 0755 70 94 72. Hiyo ndo namba yangu ya Voda, nitairudia tena 0755 70 94 72, namba yangu ya Voda. Kwa hiyo mnipigie muda wowote, iwe kwenye WhatsApp, njia ya kawaida, mtanipata, nitakuombea na utafunguliwa. Hapa ndo kituo cha mwisho kwa Pastor Robert Daudi, na Mungu awabariki. Bye.
Okay, mtazamaji, bado kuna Ushindi TV. Huyu ni mchungaji ambaye ameweza kukuelekeza hapo nini cha kufanya, lakini pia ndiye ambaye ameweza kumwokoa ndugu yetu hapa ambaye alikuwa anasumbuliwa na mizimu ya kiganga, mambo mbalimbali. Lakini pia kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli hii, basi nafikiri kabisa utakuwa umeweza kujifunza kitu kupitia ndugu yetu. Inawezekana wewe pia upo katika vifungo mbalimbali ambavyo umefungwa na haujui namna gani ambavyo unaweza ukatoka, lakini kumbe unaweza kumkimbilia Mungu na akaweza kukuponya.
Mimi naitwa Bahati Mkulia, nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ, na tulikuwa hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Gongo la Mboto. Bye bye.